Sana. Unajua kuna watu hawaambiliki katika ndoa. Ni kweli? Hawaambiliki. Alipoingia hapo, yeye ndiyo kusema.
Yeye ndio steering.
Alipoolewa alifika. Yeye ndio koma. Bwana sana. Hata mzee akitaka kwenda kwa choo, "Yes madam, can I go out?" Kwani mnacheka? Kunao? Wazee, kunao ama hakuna? Wazee zungumzeni bwana, mjitetee bwana.
Wapo.
Si wako?
Eh.
Eh?
Kwanza wakiajiriwa kwa kampuni waanze kupata pesa.
Mhm.
Kuacha. Si ndio hao masingle mother?
Leo tumepatikana.
Sasa kwanza ngoja. Hapo kuna point.
Ukweli, hata amesema ukweli.
Hapo kuna point.
Amesema ukweli.
Kwanza mwanamke aanze kufanya nini?
Kazi
Kwanza Zake, si ndio?
zake.
Akitoka asubuhi, si ndio? Eh? Kitabu kamewekwa wapi? Kamewekwa wapi? Kamewekwa wapi?
Hapo.
Kamewekwa wapi? Hapo, si ndio? Aende kwa kioo vizuri. Wapi? Wapi hiyo nini wewe? Eh? Eh? Naitwa wapi ndio kioo vizuri?
Kwani pastor unatengeneza?
Bwana asifiwe sana.
Pastor unapakanga.
Ngoja, ngoja. Ngoja kwanza.
Mbona unatengeneza?
Ngoja. Kabla haijakauka afungi mdomo, si ndio? Akifunga mdomo itaingia kwa mdomo.
Na mdomo sasa hiyo bado iko wazi.
Sasa mimi nauliza swali ni moja. Swali ni moja.
One.
Mwanamke akiwa na pesa, kwani hawezi tembea straight? Pesa huwa zinafanya nini?
Inapanua mwili.
Eh?
Inapanua mwili.
Pesa zinainamisha wapi?
Kamgongo.
Ah, inafanya hivi, inakaa. Inakaa. Eh, nyinyi hamjaona vizuri.
Wewe hujaona vizuri kwa
Unaona vizuri. Sasa inafanya hivi, inakaa. Sasa alafu iko juu viatu, si ndio?
Hiyo ni saa 10 na
Bwana sasa. Sasa akikuja sasa akienda ofisi, akitoka ofisini jioni, akuja sasa aingie wapi? Kwa nyumba. Si anaingia kwake? Kwa nyumba. Akija ingia pengine mzee ametangulia mapema. Sasa mambo mapema. Akimbia kwanza wapi?
Bedroom.
Anaenda kufanya nini?
Badilisha avae matambara.
Kubadilisha avae nini? Matambara. Si ndio? Kwa hivyo huko nje alienda kuonyesha na urembo yake yo.
Yote.
Akifika pale kwa nyumba, Kwanza akifika maviatu zake.
Matambara.
Ba. Ba. Eh? Alafu akimbia huko. Eh, wewe.
Matambara na stocking.
Wewe wapi hiyo matambara?
Matambara.
Leta hiyo matambara hapa. Leta matambara. Hey.
Nataka kuombewa.
Wewe. Matamba?
Matambara na stocking.
Sasa basi mtu ataingia kuja na.
Ngoja kwanza, mimi ndio namuuliza.
Akae shosho ya ushago.
Sasa eh? Sasa ametoka pale, akuje kwa mzee, atoke wapi? Aingie sasa kwa ndani, atoke na umetoka wapi? Ndani sasa. Wapi kifagio? Wapi kifagio? Wapi kifagio? Wapi kifagio bwana? Nataka hata kifagio. Oh, iko hapa. Eh?
Na kelele
Na hii nyumba imekaa na nani? Na wewe umetoka tu kwa nyumba, umetoka tu kazini na kuja unaona nyumba venye inakaa. Eh? Wewe nyumba venye inakaa wewe. Unaniuliza maswali gani? Eh? Mimi nachoka hata kama umechoka hata mimi nimechoka. Nimechoka, unasikia? Anafanya fanya kila kitu hapo. Ametoka hapo ameenda kwa jikoni. Eh? Ameenda kuosha vyombo. Mapangalia, mapangalia. Pangalia, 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 pangalia.
Na kelele, pangalia na kelele. Hawa watoto.
Hata huwezi kumtoa makojo. Babi kuja hapa. Hata huwezi kutoa makojo. Mimi maisha ingine itanishinda. Mimi maisha ingine itanishinda mimi. Maisha ingine itafanya nini?
Itanishinda, anatafuta kuhama. Anatafuta kuhama.
Kwa sababu ya nini?
Imeshaingia. Imeshaingia. Kichele. Kichele. Kichele.
Imenifanya nini?
Imeingia.
Hey. Pembe inafanya nini?
Inamea.
Bwana sasa. Sasa wewe anajifanya amekasirika kasirika, amejifanya amekasirika kasirika, na anajua kikaa hivi hata mzee hawezi kuwa na nini, hawezi kuwa na appetite. Mzee atakuwa na appetite kama unakaa hivi.
Sasa unakaa shosho yake.
Bwana asifiwe. Mzee atakuwa na appetite kama unakaa hivi.
Sasa hapo itatoka wapi?
Akikuona anaona madhaini.
Shosho yake. Kama mother-in-law.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akikuona anaona mother-in-law, anaona picha ya mother-in-law in the house.
In the house. House.
Urembo yako umepeleka kwa ofisi, kwa wakubwa wa.
Ofisi. Wakubwa wako.
Na saa hizo wakati umeenda kwa na urembo yako, kwa ofisi hata ukiwa pale kwa secretary, secretary akiwa pale hivyo, hey, ngoja tu simama hapo. Hey, boss, hebu kuja leo tuchukue kazi selfie na wewe. Tuchukue selfie kazi selfie kidogo. Hey, shika hii mguu.
Ukweli, ukweli pastor. Ukweli pastor. Exactly. Ai, Wajackoyah sema toboa. Wajackoyah. Wajackoyah sema toboa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati ameenda kazini, si kazi peke yake, si kazi peke yake, pia ameenda kujimake
Ako marketing, sales and marketing. Sales and marketing.
sales and
Marketing.
sasa mpaka bosi anamuuliza na kwa nyumba huyo mtu yako, ambia wachana hiyo takataka, wachana hiyo kazi, wachana hiyo nguo hiyo, wachana hiyo kazi.
Ani anakuwa
Bwana sasa. Na saa hiyo mzee alimuitisha tu siku moja, nyumba inalipwa shilingi ngapi? Inalipwa shilingi 3,500. Mzee akamwambia, mama, unaweza niongezea 500? Pesa ngapi? Pesa ngapi?
500.
Akamuongezea.
Kamuongezea.
Kumbe alikuwa aweke kiraji mahali mambo ya kutoanisha nani? Mzee. Wakati anauliza habari ya huyo mtu wa nyumba, hiyo kasia nayo. Mwanaume mwenye analipiwa nyumba ni mwanaume gani? Mwenye analipiwa nyumba ni mwanaume gani? Useless.
500.
Ulimlipia pesa ngapi?
500.
Kumuongeze?
Kumuongezea hata siku kulipia.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Wanawake wacheni
Kiburi na madharau.
Hata wakiwa huko hawajuangi wazee, wananga wazee wakiwa huko hawajui wazee. Na wana wajai kuwa na wazee wakiwa kampuni.
Bwana sana. Haleluya. Unajua wanasemanga mtu kama ameshaiumwa anajua uchungu wa kufanya nini?
Ukiumwa na nyoka ukiona kamba.
Si ndio? Bwana sana. Eh? Kuna mtu kwa hizi makampuni hizi akifanya kazi huko anajulikana hana nini?
Hapana.
Kuna
Hana bwana, hata hajawahi olewa.
ajaja hiyo na hata nanga.
Hata ananga. Eh? Ana?
Ana.
Bwana sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwanamke, Biblia inasema ni Musa. Ni Musa.
Msaidizi wa mume wake.
Biblia inasema mwanamke ni kiongozi. Ni msaidizi.
Msaidizi wa mume wake.
Lakini wanawake wengi ni viongozi kwa nyumbani. Hata badala hata mwingine amechukua nafasi hata karibu aitwe chairman. Chair? Karibu aitwe chairman wa hiyo area.
We.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na sasa hiyo akiwa hapo anaongeanga amejaza kifua. Amejaza nini?
Kifua.
Kifua imefika wapi?
Jirani.
Bwana sana. Kwanza apate tu mwanaume mpole kama Goliath. Unasikia Goliath wenye anasema anazungumza pole pole. Ndugu wapendwa, nataka tujipeleke mbele za Bwana. Pole pole.
Pole pole. Ananga mingi.
Ananga maneno mengi. Eh? Yaani nyamaza kwanza, ngoja kwanza.
Pelekeni siasa huko.
Wacheni kwanza, wacheni nyamazeni. Mimi ndio nahubiri. Mimi ndio najua Goliath. Nyinyi hamjui, nyinyi hamjui. Nyinyi mnajua Goliath? Si mmemwona juzi?
Wamemuona juzi.
Goliath ni wale, unasikia? Ni wale ananga maneno mengi. Unasikia? Na akipata mwanamke yule mwanamke ambaye ni chairman. Chair. Unasikia? Labda hakuna kitu kwa nyumba. Hakuna kitu kwa nyumba. Baada ya kuja tu wamwambie. Au ndio baba nani? Hebu kuja kwanza, kuja kidogo. Kuja kidogo. Kuja kidogo. Sasa tutakula nini leo? Hakuna kitu kwa nyumba. Tutakula nini? Pole pole na hekima. Hapo. Na hekima. Wanawake wanaitwa chair, sio chair lady, chairman. Ni mwanamke lakini ni chair.
Chairman wa kijiji.
Sasa unakutana mpaka na mpaka ni ya mwanamke. Iko mpaka na side pocket. Si ndio? Eh? Ameuliza, ameambiwa Goliath yuko wapi? Yuko mahali fulani. Amekaa na wenza.
Na wenzake.
Hiyo mwanaume. Hiyo mwanaume atanijua. Hiyo mwanaume atanitambua.
Atanijua leo. Atanitambua leo.
Hakuna kitu kwa nyumba na ameenda kukaa pale kwa wanaume wengine, kwa nini? Kwa wanaume wengine pale ndio pale.
Ameng'edya huko.
Wewe kuja hapa. Mjinga hii kuja, kuja pande hii, kuja hapa hii mwanaume, kuja hapa. Kuja hapa wewe. Bwana sana. Yaani anafanywa aibu hata mbele ya wanaume wenzake.
Wenzake.
Na kwa sababu Goliath hataki maneno mengi, hata kama bibi yake sio mkubwa, hata kama hana nguvu, lakini hataki aibu, anakubali kuvurugwa. Fanya nini? Bwana sio sana. Bwana sio sana. Yaani anapelekwa mbele, yaani maji ni mrefu na mwenye anamvuta ni mfupi. Piga hiyo picha. Piga hiyo picha. Ana namna gani? Eh?
Inabidi ameenda kama
Anabidi kama amevurutwa aende hivi.
hivi.
Kama mtu mwenye anakimbiza kuku ashike.
Odede, anafuata odede.
Bwana sana. Haleluya. Wanawake. Nazungumza na wanawake.
Usipende mzee wako achoke, achoshwe na wewe, achoshwe na hiyo ndoa. Amen. Treat mwanaume wako kama king. Kama
Kama king.
hapo najua kuna haleluya, hapa kuna amen. Mwanaume anafaa kutreatiwa kama nini?
Kama king.
King as you don't know that.
Napigiwa magoti ama kuheshimiwa.
Si lazima umpigie magoti ile physically magoti hivi. Si lazima ile magoti umpigie hivi. Sio lazima hivi. Lakini kuna vile mheshimu.
Mbele ya wenzangu.
Mbele ya wenzake. Unasikia? Au na mwanaume akikuta na wanaume wengine wanajuaga kweli mwanaume alioa bi?
Bibi.
Vile unaheshimu mwanaume wako hata kama hakuna kitu kwenye nyumba unasema baba nani? Naweza kuwasumbua kidogo, tafadhali mnisamehe baba nani.
Itakuwa ni heshima hiyo mbaya sana.
Wanaume wanasema wanatoka pale wakisema akiyo bibi yako na heshima. Akiyo bibi yako na heshima. Akiyo bibi yako na nini? Na heshima. Huyo mwanaume anafanya nini? Mwanaume akirudi hapo kila mwanaume anamwambia, I salute you man. I salute you sir.
Anakudharau kwanza mbele ya marafiki zako. Wakiona marafiki zako anaanza kukudharau.
Bwana sana. I salute you sir. Bwana sana. Kwa sababu wanaona vile mwanamke anakuheshimu.
Anago.
Huyo mwanaume kweli wewe ulipata bi?
Bibi. Anampandisha cheo.
Bwana sana. Sio kama mwanaume mwanamke anakuheshimu. Anakupa heshima hivi. Anakutii hivyo.
Hakuna.
Ni nini itafanya uende kwa nyumba saa 5? Kunayo?
Hakuna sababu.
Ni nini itafanya uende kuona mpira huko wa Chelsea kutoka kwa nyumba kufika saa 8? Kunayo kitu itafanya?
Hakuna pasta.
Unaulizaga nitatoka kazini saa ngapi? Niende nikaone mke wa familia yangu. Bwana sana. Nitafika kwa nyumba saa ngapi? Niende nione mke wangu. Niende nione siti wa? Hata nikiingia tu kwa nyumba, yaani tu nikifika tu kwa mlango hivi. Bwana sana. Ngoja bwana sana. Kuna kitu nataka niwafundishe. Mwanaume anapoingia hivi. Hodi. Wanawake, huwa unajua namna gani? Hodi. Kwenda kabisa. Ni nani? Ujue sauti ya mzee wako. Mume akipita tu sikia hodi, unajua sauti automatically ni ya bwana ya
Hata akipiga tu story huko nje unajua huyu ni mzee wangu.
Bwana sio sana. Hata kama ulikuwa unaosha vyombo huko, hata kama ulikuwa unafanya nini, kimbia fungua mlango.
La.
Hata kama anaweza kujifungulia, kwenda
Fungulie hiyo ni.
fungulia. Kuja fungulia. Umeshindaje babe? Nimekuwa nimekumiss. Wow, wow.
Hizo ndoa za
Bwana sasa. Huyo mzee akiingia kwa nyumba anaingia na amani.
Na amani.
Anaingia anasema, yaani anasikia roho ni kama inadunda inapiga. Yaani roho venye inapiga.
Yaani leo nimeingia alafu mlango ni yangu.
Bwana sana.
Amen.
Hata akikaa tu chini hivi, anafikiria huyu mke, nimpatie nini? Nimfanyie nini huyu mke wangu? Bwana sana. Haleluya. Hata wakati mwingine mke akisema dadi, si unisaidie na 200, anachukuanga 1000 anamwambia chukua.
Sirudishe je.
Hata hapana, anamwambia chukua. I hope hiyo itamsaidia.
Takusaidia mama.
So, hiyo ndoa upendo utapunguka namna gani? Upendo utapunguka namna gani?
Kuna
Haleluya. Wacha nikwambie hivi, mzee akikupenda hakuna kitu hawezi kukupea. Wewe muone. Hakuna kitu hawezi kufanya nini? Kufanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi nasemaga hivi, nasema Mungu nisaidie ninapofundisha Niwe kama example, niwe kama
Mfano.
si ati nifundishe na kwangu sifanyi hivyo.
Mm.
Eh? Ninapofundisha mimi nakuwa exact. Leo hata mimi nilisurpriseiwa.
Hey!
Wewe. Hey, hey. Nilisurprise wewe, nilijapo sasa.
Yes. Surprise.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Mimi nilikuwa nafikiriaga tu kila mara mimi ndio naendanga tu na sacrifice na kinguo, chukua hii. Naambia hii ni ya pesa ngapi? Unataka ya pesa ngapi? Dadi, sijui kama itawezekana. Naona mahali nguo lakini ni 5K.
Yeah.
5K, na imekupendeza.
Kwanza utakuja kujua huko.
Bwana sana. Namwambia okay, inakupendeza, si ndio? Na iko sawa na wewe. Basi. Anga ndio hiyo nimekutumia.
Hiyo ni pesa yako ya kazi yako.
Bwana sana. Si anasema thank you. Bwana sana. Hallelujah. Kila mtu anafaa kuvalue his or her wife, si ndio?
Yes.
Uvalue bibi yako.
Bali bibi yako.
Unapenda bibi yako kwa kuna mtu anapenda bibi yake kwa kiwango wa juu. Eti. Leo kwanza tukikuja tukafika pale tukakuta Goliath na bibi yake. Kwa barabara. Wanatembea pamoja. Wameshika nini? Cash.
Kaona mafundisho
Nikasema hii mafundisho hii inafaa kumbe inafanya.
inafanya kazi sana. Sana. By the way, imesimamisha ndoa mingi basi.
Yaani mama amebeba mzigo kwa mgongo, mtoto kwa mgongo, na habii Goliath amewekelea hiyo gasi kwa mabega.
Mgongo.
Hapana, shika, hata kama niko na mzigo nimebeba, lakini lazima nikusaidie.
Ndiye aliingilia kubeba na akabeba.
Saidie.
Unasikia? Amembebea kwa mgongo na bado amebeba.
Eh.
Mimi kwanza nikarudi tu nikamwambia bibi yangu, wacha tu kwanza niwapige picha kwa umbali. Nione venye wanatembea. Hey, nikaona kweli hao watu wanapendana.
Eh.
Kweli mafundisho yanafanya kazi.
Sasa inafanya
Wakati anaongea naona like smile, naona ngoja. Yaani bibi unasikia mpaka furaha iko ndani ya moyo. Mungu na nani nasema ndani ya moyo wangu. Mungu, hiyo upendo katika jina la Yesu. Iendelee, iendelee, iendelee. Amen. Hallelujah. Unajua mimi watu wakipendana mimi nafurahi sana.
Amen.
Hallelujah. Nifundishe watu na nione wanaishi kulingana na yale mafunzo. Naambia Mungu hiyo upendo iendelee na iendelee na iendelee. Bwana sana. Bwana sana. Na unajua, wacha niwaambie kitu kimoja. Wakati Goliath walikuwa mbali na bibi yake, walikuwa fanana. Walikuwa fanana.
Hapana.
Kila mtu alikuwa na sura yake. Lakini tangu waishi pamoja, sasa hivi wanakaa kama sisters. Wanafanana sasa. Wanafanana kwa sababu ya nini? Upendo. Mnapozidi kukaa pamoja na kupendana, huwa mnafanana. Uliza mwenzako, unafanana na hiyo mtu yako.
Mama Mary na Thomas.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wanaitwa ni single lady. Na mnaelewa vibaya, msielewe vibaya wale ambao.